Bema.
Huyu mtoto amechoka jamani kukaa huko, anatamani apate mapenzi ya mama kweli.
Lakini mama, kila kitu tumeshaongea. Mi mwenyewe hapa nimeolewa tu mama yangu. Mume wangu ananipenda mimi, ampendi mtoto wangu. We kaa naye tu, mi nitakuja kumuona huko. We mbembeleze tu mama, mimi nitakuja nitakaa naye likizo zote, lakini mi siwezi kumleta hapa mama. Mume wangu anaweza akakasirika au mtoto wangu akaishi kwa shida. Sawa mamangu.
Basi sawa,
Mbona unanitengenezea ubaya kwenye familia yenu? Na uone kama unamnyima huyo mtoto haki ya kuwa na mama yake? Kwa sababu kipindi nakutongoza wewe na nakuoa wewe, nilikuwa najua kabisa una mtoto. Ina maana nimekupenda wewe pamoja na mtoto wako. Sasa unavyomnyima huyo mtoto haki ya kuja kukuona wewe, unatengeneza mazingira gani kwa mtoto? Mtoto ataishi bila kuona upendo wa mama? Mtoto ataishi bila kupata mafunzo ya mama? Nimependa boga na ua lake. Kwa hiyo ni kitendo cha wewe kumchukua mtoto na kumleta hapa nyumbani tuishi naye, na mimi nitampenda kama baba yake mzazi, kwa sababu leo na kesho mimi nikiwa sipo, ina maana watoto wangu nao utawafanyia hivyo hivyo. Kweli mamangu?
Nisamehe mume wangu, mimi nilikuwa nawaza kwamba mtoto anaweza akaja hapa ukawa hujampenda au ukachukia, ndio maana nikawa namwambia hivyo mama.
Hapana, usipende kuiweka hivyo. Mwite mtoto aje tuishi naye hapa nyumbani, na nitampenda kama mimi baba yake wa kumzaa kabisa.